Warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman ibtakara hadhihi dunya alfaniya wa awjada lana alakhirata albaqiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiy al-ummi alladhi a'addahu Allahu ad-darajata al-aliya wa huwa amiru man qila lahum fahuwa fi 'ishatin radiya. Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu tuliohudhuria katika msiba huu tukiongozwa na mwenyewe Chief Qadhi wa Tanzania na mikono yake miwili ikiwa hapa, walimu zetu, wazee wetu Sheikh Ali ibn Sheikh Muhiddin wa Mkoyogore, naibu wake lakini pia ni mjumbe wa baraza la ulama, mwalimu wetu mzee wetu Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, naib Chief Qadhi lakini ni mjumbe wa baraza la ulama, rafiki yake mwenyewe Qadhi mzee wetu babu yetu Sheikh Mtoro, na wala usije ukadhani kwamba analala, hapana, analia kwa msiba uliomkuta rafiki yake. Kaka yetu katibu na msafara mzima Sheikh Nuhu Jabiri Mruma, nimeamrishwa niseme inawezekana pengine kimekusudiwa kile alichokisema sasa kadhi ndio anafanya hili, badala wajukuu kuvaa vibwaya na kutimbwilika, basi nyinyi wajukuu mnatakiwa mufanye mambo ya maana. Na sisi ni katika wajukuu, basi tukaambiwa msivae vibwaya. Mzee wetu Sheikh Adam Ahmad Abdallah katika aya alizozisoma nne imo wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Siyaki hii ilivyokaa inakuja kufundisha mfumo wa maisha, kwamba mfumo wa maisha ni raha na machungu. Haiwezekani maisha ya dunia ikawa raha tupu, kama ambavyo haiwezekani ikawa tabu tupu. Ima utakuwa mvivu wa kufikiri au macho yako hayana uwezo wa kuona, kwamba kwenye maisha ya dunia lazima tule yote, raha na machungu ya nafsi. Na ndiyo maana katika kulithibitisha hili Allah Rabbul Izzati wal Jalal alitumia misisitizo katika ibara hii kuonesha kwamba hayupo atakayetoka. Wala nabluwannakum, wallahi, kwa hakika tutawatieni majaribu hasa ninyi, lazima. Na sio lazima ule mtihani ambao Allah anakuweka mpaka akili yako kwa haraka na macho yako ukubali. Ni mtihani mkubwa, bishaiin, ai walau bishaiin, lakini mtihani lazima, bishaiin walau bishaiin, hata kama mtihani wenyewe kwa kitu kidogo, ni tanwinu tahqir, bishaiin walau bishaiin, ijapo kwa kitu kidogo. Usishangae Inawezekana mtu akapatwa na mtihani mbu tu akakunyima usingizi kucha, bishaiin. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakutia mtihani paka tu anatembea barazani kwako unakosa amani, paka tu, sio tembo na simba, paka tu, bishaiin. Inawezekana panya tu kaja ndani kachukua kipande cha nyama, unahamanika, itakuwa katumwa huyu. Sasa akili yako unaipeleka mbali, bishaiin. Na inawezekana unaishi Tandika kama Muharram, alafu ukasikia kadhi mkuu kafiwa na mkewe, bishaiin, nauli unajiuliza, ina maana hapa nitembee? Utadondoka tu, fardhu kifaya, tutawakilishana. Mtihani huo. Alafu akafanya kitu wataalamu wa balagha wanaita bayanun min babi tamthil. Haina maana mifano hii watu tutajaribiwa humo tu, haya ni baadhi katika hayo tutakayojaribiwa. Inawezekana ukapata mtihani sio katika yaliyotajwa, minal khawfi. Mtihani wenyewe inawezekana ikawa ni jambo la kukutisha. Nyumba ina gypsum, ina vioo, ndani mwako unakwenda kukuta mjusi kafiri kitandani, lazima utaenda kisiju. Minal khawfi, jambo dogo sana litakunyima raha. Inakuwaje kipele kimeibuka kuwa bonge la donda? Minal khawfi. Huu ni mfano mtihani Allah atatujaribu katika jambo mojawapo la kutisha katika maisha yako. Huamini waljua. Ndiyo maana Waswahili wanasema njaa ndiyo mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda. Njaa ndiyo mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda, na ndiyo maana imetajwa katika Qur'ani. Waljua. Inawezekana pesa ukawa nazo za kuingia hoteli, inawezekana ikawa hata kama mahala hapo unakwenda pesa unayo, hakuna hoteli, hakuna restaurant, wala mlango kitenge hamna. Maana kuna sehemu nyingine tunakula mlango kitenge, tukifunua kitenge umefika. Mama ntilie. Pia hiyo hakuna. Pesa unayo, njaa inakuchimba. Huo nao ni mtihani kutoka kwa Allah. Wa naqsim minal amwali, lakini na kuporomoka kiuchumi. Inawezekana ukajaribiwa kwa mtihani wa kushuka kiuchumi. Wal anfus, ndiyo kwenye tukio hili, lakini na kuondokewa na wako wa karibu. Wathamarat. Haya ni baadhi ya mitihani ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mingine haikutajwa. Inawezekana leo hii umetoka kununua kanzu, unanyoosha, inaungua leo leo. Leo hii na inaungua leo leo. Amini, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Usije ukasema umehusudiwa. Hatujasema husda hamna, alainu haqqun. Tumekashasema. Kijicho kipo, wapo watu wakitazama wali unaoza. Sababu Mtume kashasema alainu haqqun walau kana shay'un yasbiqu alqadara la sabakathu alainu. Ndugu zangu katika imani, kuna wakati dini inaendana na mazoea na kuna wakati dini inakataana na mazoea. Tukisema mazoea, wazee nyinyi ndio mnatakiwa mufe kwanza, afu sisi baadaye. Haya ni mazoea. Haya ni mazoea. Lakini dini haondoki mtu kwa sababu ya kuwa yeye mkubwa, anaondoka mtu kwa sababu muda umefika. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Nikiwa na maana wale wajukuu wa Sheikh Abdallah ibn Sheikh Yusuf Mnyasi, Ningewaomba wasichukulie sawasawa kufa huyu bibi wakafurahi. Katika maisha mtu muhimu sana anaanza babu na bibi, alafu baba na mama, wale ni namba mbili. Ukishakuwa ushaanza kukomaa akili, kwa sababu utakuwa na maneno huwezi kumkabili baba wala mama. Haya hakuna wa kumwambia zaidi ya babu na bibi. Wakiondoka mmoja, basi ujue umeondokewa wewe na moja ya hema lako la kukimbilia. Wewe ndio unatakiwa ulie sana. Kama nilikuwa nakwenda kwa babu, babu hayupo, bibi hayupo, nitakwenda wapi? Nilikuwa na maneno, siwezi kumwambia baba nakwenda kwa babu, siwezi kumwambia mama nakwenda kwa bibi, bibi leo hayupo. Wa ni'matu la tu'tarafu hatta tazula. Kukiri kwamba hii ni neema, mtu hawezi kukiri mpaka iondoke. Hata wafanyabiashara wakisha kuwa na hali ngumu ndio watakwambia kipindi kile biashara ilikuwa inafanyika. Lakini kipindi hicho hicho ambacho wanasema ilikuwa inafanyika, ukiwafuata sema biashara ngumu, washaporomoka. Kipindi kile mambo yalikuwa mazuri sana. Allahu Allahu akbar. Kwa hiyo niwaombe kwanza wajukuu wenzangu wa bibi huyu, tuwe na subira, na sisi ndio tunatakiwa tuanze kutoa chozi badala ya kwenda kutafuta madira yake na kaniki zake kuigiza hapa barazani, kama ambavyo Chief Kadhi kaeleza. Haya ni mambo yapo, lakini yananoga zaidi ikiwa hakuna dini. Mazuri mazuri sana, lakini kama hakuna dini ndio anachukua nafasi, lakini pakiwa na dini haya hayana nafasi. Sasa unatakiwa uwazingatie tu kwamba mimi nina dini. Kama unayo basi fanya dini, kama huna dini fanya hayo, kwa sababu faqidu shay'i la yuti. Kama huna dini huna cha kutoa, huwezi kutoa dini, unatoa ulichokuwa nacho hicho hicho, kama nitakuwa ninaeleweka. Lakini jambo la pili, tujihesabu kwamba tumepata bahati kuwa tunakuja kumzika mwingine, sisi tupo hai. Hii ni sehemu katika bahati. Kwa hiyo msiba huu utupe darsa, tutafika umri wa bibi huyu au pancha itapatikana njiani? Ikitokea safari imeishia njiani, mimi natosha kuitwa katika wale wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, katika wale wanyenyekevu wa Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi, mie natosha. Yani huu msiba utusomeshe hilo. Jambo la tatu, kupitia hilo hilo, ebu tengeneza msiba wako mwenyewe. Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu. Watu wa mantiki wanasema hakuna jambo linajifanya lenyewe, kila kitu hufanywa. Kila mtu anauandaa msiba wake. Watakuja wasela watupu, watu wa bodaboda watupu, nani. Huu msiba unauandaa wewe mwenyewe. Kila mmoja katika tuliokuja hapa ajiandalie mwenyewe msiba wake. Kidini hakuna msiba wa ghafla. Kimazoea msiba wa ghafla upo. Kidini hamna msiba wa ghafla, kwa sababu taarifa kwamba tutakufa sote tunayo. Huwezi kusema kafa ghafla, halikuwa hajui. Hamna msiba wa ghafla kidini. Lakini alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama almar'u yura mukhbiran hatta yakuna khabaran min alakhbari. Tangazo la kifo lishatoka dunia nzima kwamba hii dunia si nyumba ya kudumu milele. Kuna wakati utamuona mtu kasimama anatoa taarifa, hatimaye sasa yeye ndo anakuja kuwa taarifa. Alisimama Muharram kusema itafika siku watu watamzungumza nani? Muharram. Umejipangaje kijana mwenzangu? Umejipangaje mwanangu? Umejipangaje baba yangu? Umejipangaje babu yangu? Kila mtu auandae mwenyewe msiba wake. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.